Yeah, karibu tena Njiapanda Technology. Nimeulizwa maswali mawili hapa na nimeyatengenezea baadhi ya code ambazo naenda kukuonyesha namna hayo maswali nilivyojibu. Swali la kwanza, nimeulizwa namna gani unaweza kuuza bidhaa kwa kutype bei, yaani bei inabadilika. Kuna muda nataka niuze hata nikipata faida kidogo basi inanitosha, na kuna muda nataka niuze hata kwa hasara, ili mradi iweze kuondoka katika system au iweze kuondoka katika mfumo wetu wa mauzo. Swali la pili, namna gani naweza kuona total investment, yaani sasa hivi mtaji wangu umefika kiasi gani? Mtaji utaonekana kutokana na bidhaa ambazo tayari zipo katika system. Na sasa niingie moja kwa moja nikuoneshe namna ya kufanya. Baada ya kuingia, wewe ukiwa kama admin na mfumo, utaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza. Wakati unaenda kuingiza bidhaa, kama unajua hizi bidhaa naenda kuziuza bila bei constant, kwamba nitauza kulingana na faida hata ndogo nikipata basi mimi nakubali. Hapa katika uingizaji wa bidhaa utakliki hapa ongeza bidhaa. Kama kawaida utaandika kampuni, let's say utaandika jina la simu, Tecno, let's say Tecno 4, maelekezo, hii ni smartphone imeletwa leo, kisha nahitaji nikae nayo mwezi mmoja, vinginevyo nitaiuza kwa discount. Bei ya kununulia hii simu let's say nimenunua 120,000. Idadi nimenunua hizi simu 12. Nitasema okay. Baada ya kusema okay, itakuwa ya kwanza kabisa kwenye listi huku juu ambayo nimeingiza, lakini utaona bei ya kuuzia imewekwa 0. Ina maana hii wakati wa kuuza nitaandika. Kwa hiyo imeonyesha total investment katika hii simu 12 ni 1,440,000. Swali la kwanza najibiwa hapa, total investment inasomeka hapa, jumla ya mtaji wote katika bidhaa na mwisho kabisa inaonekana hapa ni 4,180,130,000, ambayo ni bei ya bidhaa zote ambazo zimeingizwa katika mfumo. Hii ni total investment ambayo umewekeza wewe katika biashara yako. Sasa tuende moja kwa moja katika kujibu swali la pili, namna ya kuuza kwa kuandika zile bei moja kwa moja. Tarudi nyuma, niende kwenye sehemu ya mauzo hapa. Baada ya click hii sehemu ya mauzo, baada ya kufunguka nitaanza kuchagua bidhaa ninazouza. Nauza Tecno i4 hii. Haya, hapa nitaandika bei. Kwa mfano, na nimejisahau nataka kuiuza 110,000. Nikiandika kwenye orodhesha hapa, utaona hapa faida na gharama yake. Kwa gharama niliyoandika mimi ni 110,000, lakini kumbe faida ambayo mimi nitaipata ni hasi 10,000, na maana hii ni hasara. Sehemu zote zenye negative au hasi, ina maana hii ni hasara. Ina maana hii simu bei niliyonunulia ni kubwa kuliko hii. Kwa hiyo nitamwambia mteja wangu haiwezekani, na nitaiondoa katika listi ya kuiuza. Na ikiwa ni simu hiyo hiyo tena, amekuja mteja mwingine, tumeenda naye amenitajia bei, mimi nitaingiza ile bei kwenye system. Ehe, hiyo hapo nimeingiza 150,000, hiyo ndio bei ya mteja. Nikiorodhesha hapa nitaona kuna faida inaonekana 30,000. Kwa hiyo hii simu nitaiuza kwa sababu napata faida 30,000. Na endapo bidhaa ziko nyingi, vile vile faida itaonekana kwa mstari hiyo hiyo. Kwa mfano hii nitaingiza 140,000, mteja anaitaka lakini anahitaji mbili. Nitaorodhesha hapa. Inaonekana nikiziuza mbili faida yake nitapata 40,000. Kwa hiyo ina maana hii inaniruhusu niuze. Utakapoona kuna negative huko juu, ina maana unapata hasara, au utakapoona faida ndogo na icompare na ile bei ya manunuzi ambayo umechukua, basi unaweza kudecide kwamba uiuze au usiuze. Kwa ukiona kwamba faida ni ndogo, unaweza ukaiondoa na unaweza ukasita kumuuzia mteja. Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo nimeulizwa, namna gani unaweza kuingiza bei kulingana na negotiation, sio bei ambazo zinakuwa ni constant kama tulivyofanya kwenye version ya kwanza. Na vile vile total investment tumesema ukirudi hapa utaenda katika bidhaa, mwisho kabisa ya bidhaa utakutana na jumla ya mtaji wote ambayo itakuonesha ni huu hapa, kutokana na jumla ya bidhaa ambazo zipo store. Nafikiri tumeelewana vizuri. Karibu tena, ikiwa kuna swali lingine basi tutaulizana. Karibu sana Njiapanda Technology kwa teknoloji mbalimbali na program mbalimbali za matumizi ya kila siku. Nashukuru.